As we continue with the people's actions out here. And we, members of the Azimio Parliamentary Group, are going to be in the forefront alongside fellow actors. We also have with us a message of solidarity that has been sent by Kenyans in the diaspora, led by Madam Comfort Munoro Mwangi, who is currently in the US. They had an online meeting yesterday of Kenyans in the diaspora who support this movement with the MDD, Bunge la Wananchi, and many other actors. And they have sent a speech which should have been read here, but because of time we shall share it out after this. And therefore, with those very many remarks, allow me to just ask two MPs, one representing the National Assembly, who is Honorable Aladwa, to come and just say a jambo, and the leader of minority coalition in the Senate, the Honorable Senator Stewart Madzayo. Just 1 minute each before I give the microphone back to the Honorable Waziri Eugene Wamalwa to proceed with the program. Thank you.
Asante Mheshimiwa Wandayi. Hamjambo wote. Mimi nataka kusema mambo matatu kwa sababu viongozi wako hapa na wale wameitwa wote wamezungumza kulingana na mahali umetoka na mahali unawakilisha. Naitwa Mheshimiwa Aladwa nikitoka kaunti ya Nairobi. Mambo yangu ni matatu. My party leader, kwanza, hii mambo ya kunegotiate na watu ambao hawajielewi, na nimesikia watu wameongea hapa na watu ambao hawajielewi waoni mbele. Kwanza tuko disappointed kwa mambo ya Monday wakati uliahirisha maandamano. Hiyo lazima tuseme. Next time wewe kwenda kwa hiyo maandamano, wewe ongea na hao, tuwache tupambane huko wa street. Hao watu hawaelewi lugha nyingine. Hata mkisema mchague komiti watu 20, hata milioni 1 hawatasikia. So lugha ya kusikia, na nasikia wengine la kutukana kama Gachagua, mtu ambaye hata koti imeangalia left, longi imeangalia right, hata kuvaa jui, na anaamka na mdomo wake kubwa anatukana kiongozi wetu ambaye alienda kwa ballot. Sisi wajumbe tumesema, na mimi nataka wale wajumbe wako hapa, Mheshimiwa President wetu, watu waamuke. Si wakisikia president ako mahali fulani na Martha Karua na Eugene wanakimbia hapo. Saa maandamano hawako. The next maandamano party leader tunataka ikuwe coordinated. Kuna vijana hapa wana groups hapa Nairobi. Inakuwa disappointed maandamano kisha hawajui wanaenda wapi na wanatoka wapi. Na wamesimama na wewe. Tunataka tuwe na proper organization. Vijana wetu wakimaliza tunajua amepigwa risasi, huyo ameumia, huyo amefanywa hivi, ndio tunajua tuna collect watu wetu wale wameumia. Inakuwa vibaya sana, tumemaliza maandamano, watu wetu hawajui mahali pa kuelekea. Baba, watu wanakupenda. Mambo ya kuahirisha mambo achana nayo. Wacha tupambane. Watu tu wapambane. Wangapi wanaunga mkono? Ya, hiyo ndio feeling ya watu na ndio mood ya watu. Wewe kwenda kuahirisha, uliza Martha, uliza Eugene, mkikubaliana kwa room huko ni yenyu. Mkitoka huko nyinyi mnyamaze. Wacheni watu waende kwa street. Ya mwisho, hapa hakuna mtu muoga. Hapa hakuna mtu muoga. Sasa hii tena nasikia wamefukuza mama ambaye ni wa jamii yetu kutoka Western, DG wetu wa NYS Madam Sakwa, Mama Asha Juma amemfukuza kazi saa hii asubuhi kwa sababu alikataa kufanya mambo ya deal yake ya kufanya tendering. Wamefukuza huyo Mluya mama, na Waluya wako huko kubwa, wako huko Kenya Kwanza wamenyamaza. Na huo ni mama yetu Mluya amefukuzwa kutoka Vihiga County. Tunasema watufukuze wasitufukuze, tunangoja baba kwa president atuteue tena. Na sisi tunajua kwa Mwenyezi Mungu baba atafika mahali anataka kukua. Na mtu muoga hapa aende kwao.
Asante.
Baba, kuna wajumbe, nikimaliza, wajumbe wana heshima na adabu, hata wa ODM. Saa zile uko mahali wanakuja kujipendekeza, saa maandamano wanajificha, maandamano kiisha wanakufuata. Kama ni maandamano, iwe maandamano. Tukiongozwa na nani? Na Wandayi. Tunaona kila mtu. Wandayi weka register. Ndio hata siku ya nomination wapewe wale wamefanya kazi.
Haya.
Kuna wajumbe huko vile umesikia kama Lang'ata ameenda, Game ameenda, si wapi ameenda. Baba, rudisha makucha yako, fukuza watu kwa chama, toa watu kwa chama, tuende by election. Mimi niko tayari kuandika tena barua hata kama sina cheo kubwa kwa ODM. Mungu awabariki.
Haya, asante sana, asante sana.
Wakenya hoye! Wakenya hoye! Baba na Mama Martha, viongozi wetu, itifaki zote zikiangaliwa. Ndugu zangu, mimi nataka kusema kitu kimoja tu, ya kwamba imefika wakati sasa ni lazima hii serikali ya Kenya Kwanza ianguke. Hawana njia yoyote ya kufanya kisheria kuweza kuchukua yule mbunge mmoja ambaye sisi tuko naye pande hii akiwa ni mbunge wa Jubilee, na Jubilee kama mnavyojua iko ndani ya Azimio. Hivi sasa wanaanza kuchukua watu wetu wakisema kwamba wanaweka kwao ili waweze kufanya lile jopo la wale wabunge ambao tumechagua, saba upande huu, saba upande huu. Mnaweza kuona kijana ama mtu anaitwa Eden Keynan. Mheshimiwa Eden Keynan, yeye ni mfuasi wa Jubilee. Kwa hiyo yeye yuko chini ya Kioni, na ni makosa sana na ukosefu wa sheria ikiwa mnaweza kuchukua mbunge ambaye yuko pande huu alafu mkamchukua mkasema yuko upande wenu. Kwa hiyo baba, sisi tunasema equity ambao ni sheria inasema if you want equity to come to you, if you want equity to help you, you must come with clean hands. Na tayari katika hili jopo ambalo tumefanya baba, la wale watu ambao ni waheshimiwa ndani ya bunge, saba upande huu wa Azimio na saba upande wa Kenya Kwanza, mimi ninaona nia hiyo haiko, wao hawako tayari kwa msururu huu wa kwamba tunaweza kuongea kwa lugha ambayo tutaelewana. Lugha ambayo Kenya Kwanza inaweza kuelewa ni maandamano peke yake, hakuna lugha nyingine. Kwa hiyo sisi hakuna kurudi nyuma, hakuna kuogopa. Baba akisema twende right, tutaenda right, akisema twende left, tutaenda left. Mimi nasema njia moja tu moja. Wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke, wewe kama kiumbe cha Mwenyezi Mungu, ulizaliwa siku moja, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ujue siku moja utakufa, lakini hii nchi ya Kenya itaendelea. Kwa hiyo tunasema ya kwamba hii nchi ya Kenya ni muhimu kuliko mtu yoyote, ni kubwa kuliko hata Ruto mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatutaogopa mtu yoyote. Baba, tuko tayari. Ukisema tuingie uwanjani, tutaingia uwanjani, tutapambana nao vilivyo bila kuogopa. Asanteni sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa Madzayo. Kwa vile Aladwa ameongea vikali sana, wacha nitaje hao wabunge tu kwa majina. Kuna mbunge wa Langat, mbunge wa Kibra, Mheshimiwa Mwalimu Peter Orero. Vile vile tunaye mbunge wa Karachuonyo, Mheshimiwa Adipo Okuome.